Bwana, mbona kimya sana Man Fongo?
Ya kuna maisha badala ya mziki.
Ah.
Lazima ulielewe. Kwa hiyo tukikaa tukiwa tunatengeneza mziki, kuna muda kutengeneza mziki afu kuna muda wa kuangalia maisha nyumbani na familia inaenda vipi. Kwa kama zamani tulikuwa hatuna familia, ndio maana tulikuwa muda mwingi sana tupo katika mziki. Kwa sababu tuna familia, ndio maana tunakuwa tuna maisha badala ya mziki. Yeah.
Muziki wenu wa Singeli kwa sasa hivi unaonekana kupiga hatua sana, au sio? Kitu gani ambacho kinasababisha muziki wenu wa Singeli uendelee kusimama kila kukicha?
Ya, ni juhudi zetu na siku zote kwenye nia pana njia. Na ndio maana tumeamua kushirikiana kama hivi wasanii. Umeona mwenyewe kama pale tulivyo. Yuda Msaliti, Virus, mimi, yani wote tupo kwa pamoja na tunapendana. Ila ingekuwa kwa zamani ilikuwa chuki kibao, mtu una uwezo kumsalimia msanii mwenzio, unamwona mwenzio yupo juu au unamwona vipi, au kama mwenzio kakupita kwa CV kadhaa hivi basi utakuwa unamvimbia au utaona huyu ana lolote, huyu nani, sio unajua. Lakini kwa sasa hivi tunapendana na muziki umekuwa mkubwa kama hivi mwenyewe umeona, na kila mtu anafanya vizuri. Yeah.
Okay, bana, kati ya redio ambazo zinapiga muziki wenu wa Singeli kwa sasa hivi hapa Tanzania, umelemea sana EFM. Unatoa ushauri gani kwa redio nyingine za ambazo huwa hazipigi sana muziki wa Singeli?
Ya, na so kwa redio tu, kwa sababu EFM ni media na ni media kubwa inayosupport muziki wetu. Kwa media nyingine zote, iwe radio, iwe katika TV, iwe katika nini, ambao wanasupport muziki wa Singeli, naomba upe kipaumbele kwa sababu ndo muziki wetu wa kinyumbani. Na nasema ni muziki wetu wa kinyumbani kwa sababu mwenyewe unavyosikia muziki wa Singeli unavyopigwa, hata biti zake, tempo zake zinavyokwenda, ukiweka kabila lolote hapa Tanzania upige nyimbo zao za asili zile za kikabila, basi lazima kuna tempo zitaingiliana tu na muziki wa Singeli, hazitoachana.
Unafikiria kufanya kolabo na Mzee wa Bwax?
Bado kufanya kolabo na Mzee wa Bwax.
Kwa nini?
Bado kufanya kolabo na Mzee wa Bwax kwa sababu Mzee wa Bwax ndo kwanza anaanza kuimba, ndo kwanza anakuja. Sio mimi nifanye kolabo na Mzee wa Bwax, labda Mzee wa Bwax afikirie kuimba na mimi.
Ah?
Yeah, so mimi nifikirie kuimba na Mzee wa Bwax.
Kufanya kolabo na Msagasumu?
Itakapokuja nikiona kama kazi inamhusu Msagasumu namweka. Nikiona kazi inamhusu nani msanii wote wa Kisingeli namweka, lakini kwa sasa hivi bado sina muda wa kuimba na msanii wa Kisingeli kwanza. Sasa hivi inabidi tupeleke muziki wetu uwe mkubwa zaidi, ushakuwa mkubwa wa Kitanzania. Sasa inabidi tupeleke hata kinje zaidi. Kwa sasa hivi tutabidi tupige makolabo na wasanii wakubwa ambao international. Sasa ina maana nikisema niimbe na mwenzangu ambaye wote kila siku tunasikika mtaani, bado hatueti utofauti.
Hapo hapo nimeona wasanii kibao wa muziki wa Bongo Flava, namaanisha muziki wa kizazi kipya hapa kwetu Tanzania, wanakwenda kufanya show nje ya nchi. Muziki wenu vipi? Unatoka kwenda kufanya show nje ya Tanzania?
Yeah, unatoka kwa sababu wapo wasanii wengine ila ndo nguvu hawana kusema kwamba mimi natoka naenda kupiga nje. Mimi Man Fongo nishapiga nje na wenyewe mnajua, sitoweza tena kusema kila siku tu oh, nimepiga sehemu fulani, nishasafiri nchi za watu, nishaenda kupiga mziki wa Singeli kwenda kuwakilisha. Na kuna mwingine Msizo kashaenda na tua zake za Ulaya, na kuna mwingine anaitwa Makaveli kashaenda tua zake za Ulaya. Yani tupo wengi tu tunaosafiri kwenda nje, ila mziki wa Singeli sisi hatujajitengenezea kiki kama wasanii wa Bongo Flava kwamba umesafiri tu kidogo, nipo sehemu fulani, si nini nini, mapicha kibao nini. Sisi tunajua sisi watoto wa Uswahilini. Kwa hiyo tunaogopa sisi tukifanya kazi, najua hii kazi imekuja mpito, kesho itakuja nyingine.
Hii ni 2019, tutegemee mapya gani kutoka kwako Man Fongo?
Siku zote kizuri hakitaki haraka na kimya kingi ni kimya chenye manufaa. Kwa hiyo sitaweza kuambia surprise yangu nilioandalia Tanzania. Wakae mkao wa kula, wasubirie Man Fongo anaangusha kitu gani kwa wakati huu.
Kuweza kupata habari zote kutoka hapa Moko TV, bonyeza subscribe, na ili uweze kupata taarifa, bonyeza alama ya kengele.